Wakati huu ambapo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama, na hii ni kwa sababu ya tishio la virusi vya ugonjwa wa corona ambalo ni janga la kidunia. Kwa hiyo ilihitajika kuweza kuchukua tahadhari kubwa na kuweza kusimamisha ligi zote ambazo zilikuwa zikiendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kabla kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael kuondoka, aliweka wazi kwamba nia na lengo la klabu yake ni kuweza kumaliza katika nafasi mbili za juu, kwa maana kwenye nafasi ya pili au ya tatu kwa msimu huu, kwa namna ambavyo aliweza kuyaona mambo yalivyokuwa ya kienda. Lakini mbali na Luc Eymael kuweza kuweka wazi kuhusiana na hilo, na uongozi wa Yanga ukavunja kambi na kuweza kutoa ruhusa kwa baadhi ya watu wao kwenda kuweza kuonana na familia zao, miongoni ni kocha Luc Eymael na baadhi ya nyota ambao sasa hivi wako majumbani kwao, kwa maana wengine hawakusafiri kwa kuondoka nchini, wapo na wanaendelea na program za mazoezi. Sasa kama ambavyo nafahamu, msimamo wa Luc Eymael ni kocha ambaye hapendi kuweza kuyumbishwa, na msimamo wake ni kwamba wachezaji ambao hawatofanya mazoezi ligi itakapoanza, maanake ni kwamba wasahau kabisa kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Watakaotumika ni wale ambao watakuwa wameweza kufanya mazoezi vizuri na wako imara, maanake ni kwamba hao ndo wana nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi chake mara baada ya ligi kuu itakapokuwa imeweza kurejea. Ni kina nani sasa utawafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV, nazo taarifa zao. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante, na taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Ligi imesimama ama ligi ilisimamishwa kutokana na tamko au kufuatia tamko la serikali kuhusiana na kusimamisha ligi zote, lakini pia kuweza kuzuia mikusanyiko isiyokuwa na ulazima, na hii ni kwa sababu ya kuwepo kwa tishio la ugonjwa wa virusi vya COVID-19, na uzungumzia ugonjwa wa corona ambao ni janga la kidunia. Hivyo serikali iliweza kutoa tamko hilo na TFF na bodi ya ligi ni wasikivu, waliweza kutekeleza mara moja agizo ambalo lilitolewa na serikali na kuweza kusimamisha ligi na mpaka pale ambapo tamko la serikali litakapokuwa limeweza kutolewa ama watakapoweza kutoa kama ni kuruhusu au tena kutakuwa na muda wa kuweza kuongeza kuendelea kuweza kupumzika. Lakini baada ya tamko hilo na bodi ya ligi ikatangaza ama kuweka wazi kwamba ligi sasa imesimama mpaka pale tamko la serikali litakapoweza kuweza kutolewa. Baadhi ya timu ziliweza kuvunja kambi zao, wakiwemo Yanga ambao waliamua kuweza kuvunja kambi ya timu hiyo na kuweza kutoa nafasi kwa wachezaji kuweza kupata mapumziko ambayo hii inaweza kusema kwamba ilitokea emergency, na baadhi yao akiwemo kocha mkuu Luc Eymael pamoja na kocha wa viungo Riedoh Bardien wenyewe walisafiri na kwenda majumbani kwao, mmoja Afrika ya Kusini kwa maana Riedoh Bardien, lakini Luc Eymael yeye alielekea nchini Ubelgiji, lakini pia David Molinga Falcao ambaye anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye pia aliondoka kikosini Yanga. Sasa wachezaji wakati ligi ikisimamishwa, Luc Eymael aliweza kuachia program za kuendelea kufanya mazoezi wakiwa majumbani kwao, lakini pia programs ambazo pia zimekuwa zikiandaliwa na master mzungumzia Charles Boniface Mkwasa kwa ushirikiano pamoja na Luc Eymael, ndizo ambazo wachezaji wanazifanyia kazi wakiwa huko majumbani kwao. Sasa msimamo uko vipi kwamba ikitokea mchezaji ligi imerudi halafu hayuko fiti, je, atapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza au ndo asahau sasa kuweza kutumikia kikosi hicho? Maelezo yanatolewa hapa kwa undani zaidi kuhusiana na hilo na nyota ambao pengine watachukulia poa kuhusiana na hili, basi wajue kabisa kwamba watapoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Break wanayo, kwa hiyo kuna mazoezi ambayo wamepewa na mwalimu Luc Eymael, Riedoh Bardien pamoja na Boniface Mkwasa Master.
Ya zile sehemu za kuifanyia kazi zile sehemu ambazo zina mapungufu madogo madogo na kuchukua tahadhari ya zile sehemu ambazo zinatakiwa zifanywe in a rhythm and manner ya mwalimu. Kwa hiyo we have the right decision ya kuwashauri, kuwaambia, kuwahimiza, kuwakumbusha kwamba kazi yao ni kucheza mpira. Kwa hiyo wasipofanya mazoezi ambayo yuko kwenye kikosi cha kwanza, mwenzake ambaye katrain akija, mwalimu hanaga sumile, ni kwamba if you don't perform kwenye mazoezi huwezi kupata namba. Kwanza kwa hili sio la hiari, ni la wajibu ambao unapelekea kila mmoja wetu kuchukua nafasi yake, uwezo wake, kaliba yake, kushawishi na kufanya ushawishi endelevu wa kwamba corona ipo na inaua kweli. Na tumeweza kusikia rafiki yetu shabiki wa Simba Sports Club ametangulia mbele ya haki, lakini sababu ni ugonjwa wa corona na magonjwa mengine, lakini corona imo humo. Kwa hiyo ni kiasi cha kutazama tu, lakini kwa timu yetu hilo kwetu sisi ni hafifu sana, na kama lipo basi litakuwepo kwa mwalimu tu Luc Eymael pamoja na Ray Barden ambao wamekwenda South Africa na wameenda Belgium, pamoja na Farid Kasim, lakini the other players wote wapo, na nadhani pia Falcao David Molinga nadhani yeye pia yuko kwao, kaenda Ufaransa kuangalia na kujua familia, na yeye aliweza kuaga long time kwamba kwa sababu ya matatizo ya kifamilia basi anayo ruksa hiyo. Ni pale ambapo mtu anakuchukua wewe ukiwa hakujui, akakuthamini, akatengeneza himaya, ukapendwa na ukawa kwenye market share, as same applied to other players ambao wamecheza takriban misimu 10.
Ndio. Okay.
Na ukiangalia kuvuma kwa Bernard Morrison, amevuma mithili ya kwamba kacheza ligi hii kwa muda miaka 5.
Okay.
Kwa hiyo lakini ni mechi takriban 5 mpaka 6 zilizomweka kwenye ramani halisi. Kwa hiyo amefurahishwa na namna ambavyo hakutegemea katika maisha yake, kama mechi ya Singida ndo mechi yake ya kwanza anaenda kucheza, anatunzwa pesa mpaka zinafika 760,000. Kwa hiyo ni vitu vya kwake yeye ni vipya, hajawahi kuona kwenye football. Kwa hiyo ule ukarimu ule ndio unaopelekea mtu hata ukitaka kufanya maamuzi ya kuondoka sehemu unawaza mengi. Na hata tunapowafanyia ukarimu sana wake zetu majumbani, hata ile nipe talaka yangu niondoke inakuwa ni nzito kidogo. Kwa hiyo ni lazima tufanye ukarimu, na sisi Young Africans ukarimu huo tunao, ndio silaha. Na ukarimu umezaliwa kwenye ile daima mbele nyuma mwiko, kwa sababu mtu mkarimu harudi nyuma, anakwenda mbele.
Okay. Okay.
Mkarimu akishafanya ukarimu huwa anaacha ule ukarimu uzae ukarimu. Yes.
Ni Anthony Nugazi huyo, ofisa uhamasishaji kutokea pale Jangwani, na maelezo ambayo nafikiri yamekamilika ama yameshiba kabisa, lakini kumbe wanaendelea na mazoezi na miongoni mwao ni pamoja na nahodha msaidizi wa kikosi hicho, namzungumzia Juma Abdul ambaye anasema kwamba anataka mashabiki wa Yanga na wadau wa soka na Watanzania wote kwa ujumla kuendelea kuweza kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa corona ambayo ni tishio kwa dunia kwa sasa hivi, na anasema kwamba binafsi naendelea na mazoezi aliyoniagiza kocha katika kipindi hiki kigumu cha ugonjwa wa corona, na wasihi wanachama na mashabiki wa Yanga kuendelea kuchukua tahadhari ya kuweza kujikinga na ugonjwa huo. Ni kauli ambayo amezungumza Juma Abdul na imechapishwa kwenye ukurasa wa Instagram rasmi kabisa wa Yanga, ndiko ambako nimeupata ujumbe huo. Lakini mbali pia na nahodha msaidizi Juma Abdul, mwingine ni Bernard Morrison ambaye yeye mwenyewe anasema kwamba wakati huu anaendelea kuweza kuchukua tahadhari na anaendelea na mazoezi yake binafsi pale nyumbani kwake. Hivyo ana imani kabisa kwamba ligi itakapokuwa imeweza kurudi ama tamko litakapokuwa limeweza kutolewa, basi atakuwa yuko timamu au atakuwa yuko fiti kuendelea kuweza kuitumikia Yanga ama kuendelea kuweza kufanya mambo makubwa zaidi kwenye kikosi hicho. Lakini pia Ditram Nchimbi mwenyewe pia amesema kwamba anaendelea vizuri na anaendelea na mazoezi, lakini pia anaomba watu kuendelea kuweza kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu wa corona ambao ni janga la Kidunia kwa hivi sasa, na amesisitiza kwamba mashabiki pia wasiwe na wasiwasi kwamba atakaporejea ama watakapokuwa wameanza kurudi mambo yatakuwa ni mazuri, ama ligi itakapokuwa imerudi basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo wachezaji wanaendelea na programu zao binafsi za mazoezi majumbani kwao kwa wakati huu ambako waliweza kupewa mapumziko ambayo yalikuwa ni ya lazima, yani hii ilikuwa haikwepeki. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu mkubwa kuanza kuchukua na imeanza kuchukuliwa pia kwa ukubwa zaidi, lakini pia hata sisi tunaendelea kuweza kusisitiza watu kuendelea kuweza kuchukua tahadhari juu ya virusi vya ugonjwa huo, na tuendelee kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu pia aweze kutuepusha na janga hili la dunia lipite na ligi basi ziendelee ama shughuli nyingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo tusubirie pia kuweza kusikia tamko kutoka kwa serikali baada ya siku 30 ambazo zilitangazwa na nafikiri tarehe 16 au tarehe 17 ndo siku hizo 30 zitakuwa zimekamilika, na baada ya hapo nafikiri kutakuwa na tamko lingine ambalo litatangazwa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana yaandike hapa, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa ku subscribe.